Kufika 2022 tunatimiza miaka 5. Kwa hiyo hapo Chama cha Mapinduzi kinatoa fursa kwa wanachama kuchagua viongozi ambao wataweza kuwasimamia ndani ya miaka 5 mingine ijayo. Kwa hiyo mwaka 22 tutachagua viongozi ambao tutakwenda nao mpaka miaka 2027. Tukizingatia 2025 tuna uchaguzi mkuu wa serikali. Kwa hiyo niombe watendaji pamoja na viongozi, lakini hususan makatibu wangu wa matawi kusimamia chaguzi hizi zaidi kwenye balozi. Tunahitaji tupate viongozi walio bora, walio na uwezo wa kutumikia chama chetu, wenye moyo wa kujitolea wa kizalendo. Sio wakati wa kuambiana wewe utakuwa balozi, Bi Fatuma atakuwa balozi. Tunapangana tu bila uchaguzi. Sio CCM hii. Chama madhubuti hujengwa kwa viongozi madhubuti. Tukiwa na viongozi madhubuti, basi tutapata chama madhubuti na tutapata serikali iliyo madhubuti. Hali hiyo iendelee kwenye tawi, wadi, jimbo na wilaya na mkoa. Maana yote ni mnyororo. Tukipanga viongozi legelege kwenye balozi, tutapata viongozi legelege kwenye matawi. Na matawi ndio watakuja kuchagulia kwenye jimbo, tutakwenda mpaka wilaya, tutakwenda mkoa, hali itakuwa ni hiyo. Sio wakati wa kupangana safu kwamba Sheikh Makame ni mtu wangu, kwamba lazima awepo pale maana ana kura yangu. Hakuna hicho kitu. Tuangalie uwezo wake. Je, hiyo nafasi kweli anahitaji, ataitendea haki? Anataka ukatibu wa tawi, ataweza kusimamia tawi kweli? Ataweza kuratibu? CCM oye! Kwa hiyo lazima tuwe na mioyo ya namna hiyo. CCM tuwe wamoja, tuendelee kudumisha umoja na mshikamano miongoni mwetu, tusije kuwa sababu ya uchaguzi wa kufarakana. Ukifika wakati wa uchaguzi, makundi ya ndani ya chama ni yanakuwepo, ni haki, kwa sababu ya kila mmoja kutafuta watu wa kumpigia kampeni na kuweza kushinda. Huwezi kushinda kama huna watu. Kwa hiyo lazima utakuwa na watu na mwenzako anakuwa na watu, lakini makundi hayo yote ni ya CCM. Mwisho wa siku tumemaliza chaguzi iwe sote tunahubiri CCM moja. Tusianze kulana sisi kwa sisi, tusiruhusu cha kitu. Kwa hiyo nikuombeni kuanzia sasa tusikuwa na malumbano. Mimi fulani, mimi fulani, wewe kama unamuunga mkono fulani, yani maamuzi yako na uhuru wako. Lakini sio kusemana vibaya, kutukanana, kutokuwa na heshima yasiwepo ndani ya chama chetu. Lakini tuendelee kusimamia Chama cha Mapinduzi. Katibu wa tawi unapoona kwenye kijiji kuna kero, upo wewe kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, wende mwenye ilani. Yuko sheha ambaye yeye ni mtendaji wa serikali, lakini sheha yule anatekeleza ilani ya nini? Ya sisi. Viongozi wa CCM ndio wa kupata sauti kusema kero zinazowakabili wananchi wetu. Sisi ndio wenye serikali na sisi ndio serikali wanaotusikiliza, maana ndio ilani yetu, si chama chengine.
Wewe tusisahau kuwakumbusha wajibu. Hata balozi kwenye eneo lako una haki ya kusema jamani, hapa sisi hatupati maji. Wewe ndio akulipeleka kwa katibu wa tawi.
Nenda kahakiki jina lako kwa balozi ili uone kama jina lako limo, kwa sababu tunasema safari hii kura zetu zitatokana na jina lako kama limo kwenye daftari la balozi. Mnajua uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni mwaka huu, nao unaanzia kwenye ngazi ya shina kwa balozi. Kwa hiyo hakikisha jina lako kule lipo, lakini hakikisha huwa umesajiliwa kwenye mfumo huu wa kielektroniki ili mfumo ukutambue. Katika huo mfumo tunahifadhi taarifa zako nyingi za muhimu, ikiwemo wanachama wako, uhudhuriaji wa vikao wako na kadhalika. Jambo jingine ni waasa na kuwaomba ndugu zangu, hakikisheni tumelipia ada kadi zetu. Mwanachama aliye hai ni yule aliyelipia ada yake. Mwenyekiti, leo hii tunatoa hizi kadi. Pamoja na kutoa hizi kadi, lakini tumewashawishi na tunawasisitiza wanalipia na ada ya mwaka 2023. Hatutaki wanachama wetu wawe na kiporo kwa kipindi hiki chote mpaka mwaka kesho. Tukutane nao mwaka 2024. Mwaka huu na mwaka kesho akishalipa ada yake tusimsumbue tena. CCM oye!